Niseme nisiseme? Sisi tunajua rais wetu anafanya kazi. Ni kweli si kweli? Na sisi kama wakazi wa Rabai tumefanya maamuzi 2027 hatuangalii rais mwingine isipokuwa ni William Samoei Ruto atapata kipindi cha pili. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na mimi nakutuma ndugu yangu Sudi, sisi tunajua ile kazi rais anafanya katika taifa letu, tunajua hana mpinzani. Na siku 2027 kura zikipigwa, Oscar Sudi ndugu yangu, hatutaki kusikia story nyingine ati kura za Rais Ruto zimeibiwa. Hatutaki kusikia hiyo story. Sisi letu tunataka kusikia ni kwamba Rais Ruto ametangazwa muhula wa pili kama rais wa Jamhuri ya Kenya.
Tumekubaliana tuache ukabila. Tumekubaliana Kenya ni ya Wakenya wote. Tumekubaliana hakuna mtoto wa Eldoret, hakuna mtoto wa Rabai. Watoto wote ni wa Kenya. Niliona wale wa kabila walisanyana jana. Mliona wale wa kabila walisanyana sana? Ulisikia ule mtu anasemanga ati William Ruto atakuwa one term. Mimi ninashindwa na huyo mtu huyo wa Munyoro. Anasema ati William Ruto atakuwa one term. Wewe umetabiri namna gani William atakuwa one term? Mbona wewe hukutabiri, wewe ulikuwa half term? Mbona hukutabiri yako ulikuwa half term? Mbona unatabiri mtu ya kukua one term? Mimi nataka niambie hawa jamaa mjipange vizuri. Na nilikuwa naona ile former speaker wangu sikutaka kumuongelea. Lakini unasikia kila siku anasimama akisema my son. Unajua yule mtu anaongea akisema kila siku ati my son. Alishikwa sijui na wakora gani. Wewe unaita mtu wa 45 years my son. Wewe kichwa chako ni mzuri. Ule jamaa ananishinda na mwaka moja na wanasimama kila siku my son, my son, because you are stupid. Mtu akishapita miaka 18 anajitetea, anakuwa mwanaume. Kama ni msichana anakuwa mama. Ama namna gani? So tunataka tuambie hawa jamaa mjipange vizuri. Na mimi nataka nikuambie Wamunyoro, wewe siasa tulikufunza tu kwa mwaka 5. Ukakuwa DP kwa miezi 24. Kwa sababu ya kutovumilia na una skills. Na ndio unaona leo sasa unahangaika. Ulikanyaga kiti ulikuwa naye kwa mkono ukatupa wewe mwenyewe. Sasa hii naona unaunga, umeanza chama ya ukabila. Mimi nataka niambie Wakenya wote, ndugu zangu kutoka mlima, kutoka Coast, kutoka Rift Valley, kutoka pembe zote za Kenya, tuungane, tutafute kiongozi, tushikilie kiongozi, ni atakutuunganisha sisi zote. Si ni kweli? Si mnajua sisi na kina Joe tulikuwa tunapigana? Mvurya na Joe walikuwa wanakaa kwa meza moja. Lakini leo si wanakaa kwa meza moja. Leo si unaona nimekuja na Apewe. Si unaona hata Apewe ameongeza kilo kidogo kuanzia kuja kwa serikali. Hata kama ilikuwa lakini ameongeza kidogo, si ni kweli? Mimi nataka niwaambie watu wa Rabai na watu wa Coast, tushikane, tuungane, tupendane. Watoto wetu waoane, tuache ukabila, tutafute uchumi ya nchi yetu. Watu wa Rabai wapate kunywa sukari asubuhi kama Wakenya wengine. Watu wa Rabai watoto wao waende shule kama Wakenya wengine. Sio ndio tunataka jameni? Wangapi wanasema tena wataunga William Ruto 2027? Hebu nione kwa mkono.